Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Tunazungumza mengi kuhusiana na burudani and today niko na OT, moja kati ya wasanii ambao waliweza kuibuliwa na Baba Levo, B Levo, fundi manyumba, lakini tunagundua kama unakumbuka vizuri tulifanya naye interview mwaka jana 2021. OT akafunguka mengi sana kwamba ameondoka chini ya usimamizi wa Baba Levo na sasa hivi anajitegemea na kuna mtafaruku ulitokea kati yake yeye na Baba Levo. Nini ambacho OT yuko nacho kwa sasa anahitaji kukieleza hapa kupitia Rick Media ndicho ambacho tumemuitia by the way. OT, mambo vipi?
Yes, poa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Salama.
Muziki.
Mziki upo.
Okay.
Mm.
Sawa. OT, mara ya mwisho tunazungumza na wewe ulizungumzia kuhusiana na kuondoka kwenye uongozi wa Baba Levo na ukasema unajitegemea. Nataka nifahamu baada ya pale movement za OT ziko vipi?
Yes. Yeah, ni kweli nilizungumza. Kabla sijazungumza labda niseme. Baada ya kuzungumza ile interview, kufanya kile kitu, mziki wangu haukuwa, yani mwendelezo wangu haukuwa mzuri sana, haukuwa mzuri. Pia nilipitia vitu vingi sana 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 sana. Lakini niseme tu, nipo hapa kwa ajili ya niseme kuweka sawa kile ambacho nikizungumza siku zilizopita.
Okay.
Yes. Nimekaa na nimegundua kwamba nimekosea, tena nimekosea sana. Nimemkosea Baba Levo, nimekosea Wasafi pia, nimemkosea nini ubalozi anafanya kazi nini Wasafi Bet, nini kampuni mbalimbali.
Hapo kampuni mbalimbali.
Yes, nimezikosea sana kwa sababu waliingilia kati kabisa, walimletea shida na mwanasheria wake alimtuma, aliniambia kabisa kwamba umeleta shida, umemfanya kwamba kazi mambo yake yameenda vibaya, amekosa nani, amekosa deal, yes, la milioni kadhaa.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli haikuwa nani nzuri.
Okay, tutarudi huko kwa Baba Levo vizuri.
Yes. Yes.
Unadhani bado OT ulikuwa unamhitaji Baba Levo kwenye muziki wako, right?
Yes.
Okay. Na baada ya kutoka, nani ambaye alikuwa anasimamia kazi za OT?
Kabisa.
Kwa sababu last time nazungumza na wewe ulisema kwamba bado haujavunja mkataba na Baba Levo na kuna kiasi cha fedha ambacho ulitakiwa kutoa.
Yes.
Ilikuwa ni milioni ngapi vile? Kama sio 50, sio milioni ngapi nakumbuka.
Milioni 100.
Milioni 100 ambayo ulitakiwa kumlipa Baba Levo ili uweze kuvunja mkataba.
Yes. Ndio.
So wakati hata unafanya zile interview bado ulikuwa hauna sio msanii huru, ulikuwa chini ya Baba Levo. Maisha ya OT yalikuwaje pale?
Yes.
Ulikuwa unaendeshaje muziki wako?
Kiukweli hayakuwa maisha mazuri. Nilikuwa nafanya muziki kwa sababu napenda, labda nitaenda studio, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini hakukuwa na mwendelezo wowote. Yes, hakukuwa na mwendelezo wowote. Na hiyo yote ilikuja kutokea baada ya kuwa na unajua nimekuja kujua baada ya kutokea hivi vitu, nimekuja kujua kwamba ukiwa kwenye hatua fulani hasa ya kuangaliwa na watu wengi, kuna watu wengi wanaibuka sana. Yaani kuna watu, kuna masikio, yaani watu wengi, kelele zinakuwa nyingi, huyu anakuambia, huyu anakushauri hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Kelele zinakuwa nyingi.
Alafu mwisho wa siku kile ukishafanya kile ambacho umeshauriwa, kila mtu anapotea.
Kwa hiyo hapo nataka kutuambia kwamba OT ulishawishiwa na watu kusema kwamba una terminate mkataba na Baba Levo au hauhitaji tena kuwa chini ya Baba Levo.
Of course, tena watu wengi sana. Yaani unajua kilichonisumbua zaidi labda ni kutokuwa na uzoefu mkubwa kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo nilichukulia ile mtu anakuambia fanya hivi, fanya hivi, bye bye, hivi, hey, hey, ukifanya hivi utafanya hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo ushauri wa watu na vitu ambavyo vilikuwa sio vya msingi sana kuvifanya kwenye media, ndio hivyo. Lakini kiukweli nimejifunza.
Okay.
Nimejifunza sana. Yes.
Baada ya kutoka pale wale walioahidi kukushika mkono wakakataa tena.
Yes. Sikuwaona tena.
Okay.
Yeah.
Ni marafiki au ni watu tu
Yaani ni marafiki, ni watu wengine, watu ambao sikuwahi kutegemea kama mtu anaweza, huyu unamheshimu unafanya, lakini akaja kukushauri kitu kama hiki, afu then baadaye baada ya kufanya akapotea.
Okay.
Yaani kwa
Pengine ulisha kukaa chini ukawaza pengine wale walikuwa ni maadui wa Baba Levo, walikuwa wanafanya vile kama kumshusha Baba Levo.
yes. Yes, nimekuja kujua Nilikuja kujua baadaye. Yaani baada ya hivyo kwa nini wameshauri hivi afu baadaye wamekuwa hivi? Kumbe ni watu ambao walikuwa wana beef na Baba Levo, wamefuatilia, sijui walifanyiana nini huko mwanzo. Kwa hiyo wao walifanya tu ili mradi wamkomoe, na mimi pia labda waniharibie upande wangu ili yes, vitu kama hivyo.
Wamkomoe Baba Levo. Okay, sawa. Ulikuwa unaendelea kurekodi baada ya kutoka sasa kwa baba kujitegemea mwenyewe?
Yes, nilikuwa na rekodi ingawa sio sana kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayo ya, lakini sikuacha kabisa kufanya kazi.
Okay. Kuna sehemu ulikuwa unakwama na ukahisi kwamba Baba Levo alikuwa anakubania kwa sababu ya kutaka kuacha kufanya kazi naye? Au pengine ukaribu wa Baba Levo na watu wengine ambao yuko nao, mahusiano yake, waliona kwamba okay, fani huyu kamfanyia sio mtu rafiki yetu Baba Levo. Kwa kuna vitu fulani vikawa vina beria fulani zilikuwepo nyingi sana.
Sijakuelewa vizuri, sorry.
Yaani kuna kipindi ulidhani kwamba ukipeleka kazi zako sehemu labda zinakwama kwenda au mambo yako yanakwama kwenda kwa sababu Baba Levo kakuwekea beria kwamba huyu mtu huyu blacklist huyu.
Yes. Yeah. Hapana, sikuwahi kufikiria hivyo, sikuwahi kuwaza hivyo, lakini niliamini kwamba hawezi kuwa sawa na mimi, hawezi kujisikia vizuri hata kama labda nitamtafuta au atanipigia simu kunijulia hali kufanyaje, lakini hawezi kuwa sawa kwa kile ambacho nimekifanya, hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo inawezekana pengine kutokana na watu pia walikuwa wananiambia hivyo. Yes, hivyo itakuwa hivi hivi na hivi, lakini mimi binafsi sikuwahi kuamini hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
Mara ya kwanza kuonana na Baba Levo, nimekuona juzi ukiwa na Baba Levo kwenye harusi ya Nandy, eh?
Ah, yes.
Ulikuwa na Baba Levo. So far uhusiano wenu uko vipi kwa sasa?
Yaani kiukweli kwanza niseme namshukuru Mungu kutoka pamoja na yote ambayo nilikuwa nimeyazungumza ambayo hayakustahili kuyazungumza kwenye media, kwa sababu unapofanya kitu kwenda
Bragi mtu.
kumnani mtu ambaye anafanya kazi na kampuni mbalimbali, anafanya kazi watu wanamwamini, watu wakubwa wanamwamini. Unapoenda kufanya kitendo kama kile, unakuwa yani sijui unachukuliwaje kiukweli. Lakini kwa upande wake nimeshangaa. Yani kwanza tu hata kunipa nafasi ile, yani OT kunipigia tu simu, OT unaendeleaje, uko salama. Nimeona kwamba ni mtu ambaye ana upendo, ana huruma, pamoja na kuongea sana mbele ya media, watu wanamchukulia kwamba ni mtu ambaye hajielewi, hajitambui, lakini kiukweli nimekuja kugundua Baba Levo ni mtu ambaye ana huruma sana, ana huruma sana, ana upendo sana, na anaamini sana ndani yangu, na anaamini pengine kwamba bado ana wish kunisaidia na kunifikisha sehemu fulani.
Okay. Okay.
Na mimi pia niseme kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, ninamuomba msamaha wa dhati kabisa. Namuomba msamaha Baba Levo. Binadamu mzuri ni yule ambaye anatambua kosa alafu anaomba msamaha.
Okay.
Kwa hiyo ninaamini kwamba nitasamehewa.
Okay.
Ninaamini.
Okay, na hamjazungumza sasa kwamba kumwomba mwenyewe live live msamaha?
Mimi sikuwahi kuzungumza naye. Sikuwahi kuzungumza naye. Kwanza nilikuwa nahisi atanijibu vibaya labda. Sasa nimeongea vitendo nikamwambia baba hivi kwamba hapana. Kwa hiyo nimeamini kwamba njia sahihi, kwa kuwa nilikuja huku kuzungumza na nani mbele za watu, maybe ni sahihi pia kuja kumuomba msamaha huko huko.
Okay.
Ndio ndicho nilichokifanya.
Nakumbuka tulivyozungumza ulisema kwamba way back ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na Baba Levo.
Hapana. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Na kwa sababu nakumbuka ulisema hadi kuhusiana na yule mzungu, sio mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano mpaka alikuwa anakusaidia ikawa changamoto. Interview zipo, nakumbuka kwamba kuna kipindi kuna maisha mliyapitia kimahusiano wewe na Baba Levo.
Na unajua Rick, Rick, hapana. Sijawahi kuzungumza hivyo.
Kweli?
Sijawahi kuzungumza hivyo. Kwamba nishawahi kuwa na mahusiano na Baba Levo, tushapitia vitu gani sijui kwenye mahusiano, hapana. Baba Levo namheshimu.
Mpaka ukasema ilikuwa ni sababu ya yule mtu ambaye alikuwa anakusponsor akaamua ku move on.
Hiyo ilikuwa kwenye kazi.
Okay.
Unajua wazungu, tuseme watu wenzetu, wakifanya jambo, yani kwa mfano labda akitoa kitu fulani, anategemea kupata kitu fulani, basi Ana concentrate kwenye kile kitu kwamba lazima nikione kwa wakati kwa sababu tayari tushakipanga hiki kitu. Kwa hiyo akiona kwamba amefanya kitu fulani alafu mambo hayajaenda sawa kwa wakati huo, lazima awe kidogo ana doubt.
Okay.
Lakini kuhusu tu kwamba mzungu amekimbia kwa sababu mimi nilikuwa na Baba Levo kwenye mahusiano, hapana. Baba Levo ana mke wake, ana familia yake, na mimi namheshimu kama bosi wangu na ni kaka yangu na ni mtu ambaye amenitoa Kigoma, tumetoka Kigoma wote, ananijua vizuri. Yes.
Ulikuwa na miss nini wakati uko mbali naye?
Vitu vingi naamini kwamba kweli nilikuwa namiss vitu vingi kama ukiwa naye karibu muda wote anapenda ufanye kazi. Kwanza muda wote atakupigia simu, uko wapi? Twende studio. Uko wapi? Ah, kuna idea hii, njoo tufanye hiki. Kwa hiyo kuna vitu vingi kiukweli nilikuwa navimiss. Hata zile kelele tu labda takiwa ufanyeje, takiwa uperform, takiwa ufanye mazoezi, takiwa ufanye.
Ulikuwa na miss.
Kwa hiyo zile ile kunisisitiza mara kwa mara, na unatakiwa ufanye mazoezi, unatakiwa ujue kucheza, unatakiwa ufanye hivi, vitu kama hivyo. Yes.
Okay, ulitoka Kigoma kwa ajili ya Baba Levo, right?
Yes.
Umefika Dar es Salaam ukakaa muda mrefu bila kufanya kazi ya muziki, right? Namaanisha kuachia project, kupiga show, kupiga nini, si ndio?
Yes, yeah. Yes, yes, yes. Yeah.
Ulikuwa unaishi vipi? Kwa sababu mwisho wa siku ulituambia kwamba kilichokuleta Dar es Salaam ilikuwa ni kazi. Kazi ambayo ilikuleta Dar es Salaam hujaifanya kwa muda mrefu. Ulikuwa unaishi vipi OT?
Nilikuwa naishi vipi leo maisha yangu ya kawaida?
Yeah, kuendesha maisha namaanisha.
Kuendesha maisha, okay.
Sababu chini management haikusupport tena.
Yaani si kwenye hilo kuzungumza ni ngumu sana.
Pengine ugumu ambao umeupitia katika kipindi hicho ambacho hauko na Baba Levo imesababisha leo hii urudi kwenye kumuomba msamaha.
Hapana. Sio ugumu wa maisha, kwamba maisha bado yamefanyaje?
Kwa sababu no, mmesema kwamba ulikuja Dar es Salaam kufanya muziki na Baba Levo ndio alikuleta Dar es Salaam kufanya muziki. Baada ya kuachana Baba Levo, wale waliokuahidi kukusaidia wakaondoka. Si ndio?
Yes.
OT ulikuwa ufanyi biashara vitumbua au uzinini au uzinini. Umekaa muda mrefu hujaachia project kusema kwamba umepata hela za digital au show, hatujakuona kwenye show zozote. Biashara yako kubwa ambayo ilikuleta Dar es Salaam ilikuwa ni muziki.
Ni muziki, yes.
Maisha ya OT yalikuwaje? Na pengine hayo maisha ya OT baada ya kuachana Baba Levo ambayo ilikuwa management na kufinance kwenye kila kitu, pengine imechangia wewe ukasema kwamba no, napoenda hali inazidi kuwa ngumu, acha nirudi kwa yule ambaye alinileta Dar es Salaam.
Hapana, yani wakati ambao nilikuwa mbali na Baba Levo na mimi nilikuwa nime stop kufanya kazi, labda mambo yangu yalikuwa hayajakaa sawa kwenye upande wa muziki, nilikuwa nimerudi nyumbani.
Au rudi Kigoma. Okay.
Yes, nirudi nyumbani. Nikawa nakaa na familia yangu, huko nafanya vitu vingine vidogo vidogo. Mimi huwa nauzaga nguo sometimes, nachukua nguo nauza huko nafanya hivi. Kwa hiyo
Bado tunarudi kule kule. Hardship ya Kigoma, kidongo chekundu kile kimekutoka. Umeona, ndugu yangu azidi kuwa mweusi. Ya nini mimi?
Hapana. Ya nini?
Wakati Baba Levo yupo.
Yaani nimeachia.
Ehe. Maana ulikimbia kule ukaja Dar es Salaam. Na mimi najuaga watu wa mikoani huko bana. Ukija Dafu ukarudi huko Majalala, sasa huyu aliondokaga huyu. Imekuwaje amemshinda?
Unajuaje? Yani
Mwenzangu.
hamna, yani hicho hakijawahi kunipa shida, ingawa ni vitu ambavyo vipo sana sana sana. Unajua sometimes mtu anakuheshimu kwa sababu akimwona mtu fulani upo karibu na mtu fulani anaona yeah, Mungu wangu wewe. Lakini akiona tayari anakuchukulia kawaida, then anaona kwamba anaanza kukunyari labda kukuleta vitu fulani. Havikuwahi kunipa shida hata siku moja. Lakini kikubwa tu niseme nimekuja hapa kumuomba Baba Levo ambaye ni bosi wangu kwa mjibu wa mkataba mpaka sasa hivi, kwa sababu sijavunja, sijafanya.
Kuna
Nimekuja hapa sio kwa sababu labda maisha amefanyaje au amefanyaje, ila nimekuja kuamini au nimekuja kugundua kwamba Baba Levo ni mtu ambaye ana uwezo wa kunifikisha mbali zaidi.
Sasa hapo hapo ulikutana Baba Levo, si ndio?
Yes.
Hujamgusia chochote?
Kuhusu hilo, mimi sijamwambia chochote. Yaani sijamwambia kuhusu kumuomba msamaha, sijamwambia kwamba nataka kufanya interview, sijamwambia kitu chochote. Ila nimekuja hapa kama ataona, inshallah Hapa ndo itakuwa mara ya kwanza kuona kwamba kumbe Oti alikuwa anaongea na mimi kawaida, mimi nikajua tu ameamua kufanya hili. Leo ameenda kufanya interview, kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza ataona hii. Kama itatokea ataona basi.
Watu wanamwona Baba Levo kama waluwalu fulani hivi, mambo mengi. Wewe unamtafsiri vipi Baba Levo kwa upande wako?
Hapana. Kabla kama watu wanavyomtafsiri na mimi nilikuwa namtafsiri hivyo hivyo, kama ni mtu ambaye hivi kweli huyu, kwa hivi kweli, ana akili kweli, hivi unajua kama watu wanavyomtafsiri. Lakini Rick, sikudanganya, Baba Levo ni mtu mmoja, yani bonge la mtu. Sio nikikwambia bonge la mtu, mtu ambaye kwamba ukiwa naye karibu mishe za hela huwezi kukosa, yani niseme kwamba ile huwezi kulala njaa.
Ndio lizimisi hizo.
Yes, huwezi kulala njaa. Huwezi kuishi vibaya. Yani kwa sababu ni mtu ambaye anafikiria hela masaa 24. Kwa hiyo anajua hapa nikikosa huku lazima nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hiki, nifanye hivi, nipambane, nifanye hivi. Kwa hiyo ni mtu kiukweli, sio niseme vipi. Watu wanamtafsiri sivyo kabisa. Mimi ile nimechukulia sasa hivi, nimechukulia kama ni kipaji ambacho anacho tu direct. Na Baba Levo ni kweli, like yani inatokea tunaweza kumuuliza kitu kinatokea tu ghafla, yani hivyo tu. Hata baadaye unakuta akishika simu anacheka. Kwa hiyo hajui kumbe alizungumza nini. Yani ni kitu ambacho, yani ni kipaji tu ambacho yani Mungu amempa labda. Akiongea watu wanamuona kwamba yuko vipi. Lakini
Basi sawa, naamini kabisa B Levo fundi manyumba atamaliza hilo na utarudi katika priority zake za watu ambao wanawaangalia na kuwatazamia, basi utarudi kule kwa sababu alisikia kupitia huku, basi na atakusamehe pia kupitia huku huku.
inshallah.
Mimi naitwa Ricky, of course tulikuwa na OT, kuna mengi ameyazungumza, lakini kubwa zaidi alikuwa ni kumwomba tu msamaha Baba Levo.
Inshallah.
Hajaachia wimbo mpya kusema kwamba tutamhoji kuhusiana na wimbo wake. Kwa sababu kufahamu tu hili inaendelea kati yake na Baba Levo ndio ilikuwa dhumuni kubwa la interview hii.
Yeah.